Hello,
Habari yako?
salama.
Mzima wewe?
Mzima.
Sasa bana, naomba unisikilize kwa makini.
Ndio.
Hivi ndugu yangu, hii tabia ya kutangaza wake za watu kwamba wameathirika na HIV wewe umeitoa wapi?
Tabia ya
Kwa nini unatangaza mke wangu kwamba ana ukimwi? Shida yako ni nini? Kama anao wewe inakuuma nini?
mimi?
Sasa naongea na nani unapojiuliza wewe?
Ah, nakuuliza, kwani wewe unaongea na nani?
Unajua ndugu yangu, heshima ni kitu cha bure kabisa.
Wewe unaongea na nani?
Siwezi kupigia mtu ambaye simfahamu. Najua kwamba naongea na wewe, ndio maana nimekupigia. Kwa nini unatangaza wake za watu? Umetembea naye bado unamtangaza. Au unadhani mimi sielewi kinachoendelea kwako wewe na yeye?
Sijawahi kutembea na mke wa mtu mimi.
Sasa sikiliza nikwambie kitu. Shida si kutembea naye. Kwa nini unamtangaza? Mimi nimehiari, acha achepuke anavyoweza kwa maana ameshaathirika, lakini kwa nini unamtangaza?
Umempigia nani kiongozi? Umekosea namba.
Ngoja nikwambie kitu bro.
Sababu kwangu.
Unajua sisi wote ni wanaume.
Ah, mbona umekosea namba?
Unapofanya kosa, kiri kosa, sio kuendelea kubisha. Kwa nini unatembea na wake za watu?
Sasa nikiri kosa wakati mimi sijafanya hicho kitendo.
Kwa nini umemnunulia simu? Kwa nini umemnunulia simu?
Mimi kabisa uninunulia simu mtu mimi?
Unamnunulia mke wangu simu, amekwambia na shida ya vijora.
Mi sina hela ndugu yangu, ninunulie simu mtu kati mimi sina hela.
Kwa nini unaharibu wake za watu hivyo? Au unataka nikuachie uishi naye? Utaweza kulea hawa watoto?
Blaza, umekosea namba blaza.
Nimekosea namba wakati naongea na wewe, nimekosea namba kivipi? Yaani unajua mimi hapo nashindwa kukuelewa.
Yaani mimi nianze kumnunulia simu wakati mimi mwenyewe nahangaika simu.
Yaani unajua kitu unachonishangaza bro, huwezi ukatembea na mke wangu ubaini kwamba ana virusi vya ukimwi, kisha unamuhonga bado huyo huyo unarudi unaanza ku hivi. Ndugu yangu, vizawadi vyako hivi vya nini? Naomba muache kabisa mke wangu. Na pesa mlizochukua mrudishe. Huwezi ukachukua pesa zangu unaenda kumnunulia kwamba ni zawadi. Si angenunua hata yeye mwenyewe.
Ha.
Kwa nini unashindwa kujiheshimu?
Ndugu yangu umekosea namba.
Nimekoseaje namba? Si naongea na Jose.
Ah, hapana.
Wewe ni nani?
Mimi naitwa Zefania.
Sasa bro, unajua hawa wanawake wana matatizo. Ameniambia unaitwa Jose, alafu hizo pesa mnirudishie.
Haya bwana, umekosea namba.
Sijakosea namba. Wewe uko wapi?
Mimi nipo Tanga.
Ah, aise kweli nimekosea namba bana. Ah, pole sana bana. Ah, aise.
Haya, asante.
Bana, samani ndugu yangu nimekosea namba. Hiyo inaitwa Ipepee Tube. Ukipenda utaingia YouTube utaona hiyo prank yako nilikuwa nakuigizia, si ukweli wowote ndugu yangu. Pole sana. Bro.
Yangu wewe.
Kwani vipi?
Safi tu, kwema.
Unajisikiaje sasa baada ya kukuchemsha kidogo?
Ah, na ni kweli umenichemsha, lakini mimi sasa unajua hujanichemsha, ila sasa ambacho umenitisha unabaki unaning'ang'ania wakati mimi sijawahi kufanya kitendo hicho.
Alafu isitoshe kuwa mnatangaza mke wa mtu ana ukimwi. Pole sana, wife yuko pembeni.
Wakati katika vitu ambavyo mimi naogopa ni wake za watu.
Sasa wana namba ndugu yangu kwamba utajua huyu mke wa mtu, huyu si mke wa mtu.
Ah!
Pole sana kaka.
Haya kiongozi.
Haya ndugu yangu.
Haya haya.
Haya.